Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Laurian Katonda, nadhani mnanifahamu walio wengi. Kwanza kabisa nimshukuru mtu wa Mungu Dr. Mwemezi. Jamani, tupige makofi kwa ajili ya jina hilo. Sio rahisi kuwa kiongozi, ni kazi. Kwa hiyo unapoona mtu anapewa jina hilo sio kitu chepesi. Mungu amesimama, lakini yeye mwenyewe ameamua kujitoa kwa jamii. Lakini pia niko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani. Namshukuru Mungu sana. Mwaka jana nilikuwa na sherehe, mtu wa Mungu akaja akasema hapa hapatoshi hili eneo, japo unasema tununue tuongeze, hapatoshi. Kwa hiyo utapata pesa hapa utapanunua, lakini pia utanunua sehemu nyingine. Namshukuru Mungu, hivi ninavyozungumza tulishapanunua pale ambapo nilikuwa napalenga pembeni na chuo, lakini pia tulishanunua na eneo lingine heka 4 kwa ajili ya chuo kikubwa Tanzania. Nataka niwaambie inawezekana. Yaani akitamka mtu wa Mungu kitu kimzaha tu unapata majibu. Hata wewe yale anayoyatamka leo kwa ajili yako, nina uhakika kama hautapuuza utapata majibu yake. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya viongozi ambao ni walimu. Mimi mara nyingi sikai ofisini siku hizi, nakutana tu na watu ambao wana ofisi zao kwa ajili ya kuweka mambo vizuri, lakini chuoni mambo yako vizuri, ila leo wakasema tutakuja na sisi tusali hapo. Sio rahisi watu kuacha makanisa yao, wengine wanakaribia kupata na wakatekista. Sasa sio rahisi, lakini leo akasema lazima tuje tuabudu na wewe. Naomba hapo walipo, naomba waje mara moja hapa wasalimie kanisa, viongozi, walimu. Naomba walimu mje hapa wakati naendelea kutoa ushuhuda wangu. Lakini jambo lingine ambalo nataka niseme, wangapi wanataka kuwa matajiri? Nyosha mkono kama unataka kuwa tajiri. Mungu mkono huo ameuona. Wale ambao hawajashusha potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninazungumza kwa habari ya utajiri sio kwa sababu napenda. Nasikia moyo ukiniambia inawezekana kanisa hili tukawa matajiri, na mmojawapo ni wewe. Naamini baada ya miaka kadhaa atatokea bilionia mmoja hapa, mama wa kike, mwanamke tajiri mkubwa katika kanisa hili. Inawezekana. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuamini. Hawa ni walimu wangu, nimewafundisha vitu viwili, vitu vitatu. Wawe na uwezo wa kuweka bidii, wamjue pia Mungu, lakini pia waendelee kufanya kazi kwa hekima, akili na maarifa. Na wamenielewa, naweza kuwaona ni wadogo hivi wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nitawapa nafasi, watasema majina yao, lakini pia nyadhifa zao. Lakini jambo lingine, tarehe 20 nitakuwa na sherehe, lakini tutaanza na semina. Kuna watu nasema wangapi wanataka kuwa matajiri, watu wanashangaa, wengine wanafika mbali wanasema wewe una nini? Wakati mtu wa Mungu ninakutana naye alitaka kulia, akasema mwanangu, nimekanyaga kwako hakuna kitu, utakuwa ni mtu wa thamani. Nataka nikwambie, miaka 10 iliyopita habari ilishabadilika. Hata wewe ambao umekanyaga leo habari itabadilika. Cha msingi msikilize Mungu aliyeamua kumfata hapa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Kwa hiyo kama nilivyosema, tutaanza na semina tarehe 17 natangaza. Sasa sema mbona unatutangazia? Sisi tunataka neno la Mungu. Mtu wa Mungu yuko hapa ataeleza neno la Mungu. Mimi naeleza habari za pesa, umetaka utaki, tutakutania kwenye mafanikio. Najua inawezekana ni ngumu, watu wanataka kwenda mbinguni, utaenda tu, kwa sababu kama unataka utaenda, lakini tutataka tulisi ufalme wa mbinguni tukiwa hapa duniani, kwa sababu tumeamua kusimama na mtu wa Mungu ambaye ni dokta, sasa anatufundisha masuala ya mafanikio. Kwa hiyo tarehe 17, na uzuri tumeweka utaratibu, matangazo yanaendelea. Kwa hiyo ni vizuri usimame. Nataka niwaambie, ukijifunza Ukapata mafundisho ya ujasiriamali, masuala ya fedha, ukaja hapa mtu wa Mungu akakuombea na kukufundisha, nataka lazima utoboe. Kama mimi Mungu amenifanyia hivi, wewe ni zaidi. Kwa sababu inawezekana una form 4 au una form 6, lakini unaniangalia mimi, hata wewe Mungu anaweza. Kwa hiyo niko hapa, namshukuru Mungu amenipa neema hiyo, na tumeanza kutabiri angalau basi na inakuja na paki hapa. Tunategemea mtu mmoja humu katikati anapaki basi hapo kwa ajili ya huduma ya kanisa hili au kanisa lenyewe lifanye kazi hiyo. Inawezekana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini pia kabla sijamaliza namshukuru Mungu kwa kazi ambayo ninaifanya hapa kama katibu. Nimesimama katibu wa kamati, tumeendelea kushirikiana na mwenyekiti wangu, lakini pia na kamati nzima kwa ujumla na kanisa kwa ujumla. Jamani, Mungu abariki. Naona kazi naenda vizuri, na ninaamini hata hili zoezi la tarehe 21 la mavuno tutafanya mambo makubwa sana, na nitawaambia walimu wangu tarehe 21 tulete pesa za kutosha hapa, na Mungu atafanya, kwa sababu Mungu ni yule jana na leo na hata milele. Baada ya kusema hayo, mambo ni mengi, nitashuhudia kila siku. Watu wanasema sasa unashuhudia. Mimi hata nisiposhuhudia leo tu ni ushuhuda. Kuna watu wamechelewa hawajapata viti, mtanisamehe. Maana sasa siku moja mtakuja mfike saa 4 mnakuta kanisa limejaa, kumbe St. Marcus Open School kanisa limejaa. Kwa hiyo msije mkashangaa mnasalia barabarani, alafu mnaanza kunilaumu, sasa mimi nimewaleta mapema, kwa hiyo na nyinyi muwe mnakuja mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki. Karibu sana. Unajitambulisha dakika chache alafu utakuwa umemaliza. Karibu, alafu tuwaachie wengine. Unataja jina lako, unataja nyadhifa zako, umemaliza. Asanteni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Paul, ni mhasibu na ni matroni katika chuo cha ufundi St. Marcus Open School. Karibuni jamani, tarehe 20 mwezi wa 12 tutakuwa na sherehe pale, mnakaribishwa, na tarehe 17 kuna semina, mnakaribishwa jamani. Karibuni tuwe wote.
Asante. Nipende sana kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Joiven Mwemezi. Ndo leo nimesikia ni doctor, lakini mimi nimeshazoea askofu. Lakini pia nipende kutoa shukurani kwa mkurugenzi wa chuo cha ufundi St. Marcus Open School kwa kazi anayofanya. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu. Mimi najua hapa mimi sio mgeni, lakini wale ambao hawanijui najulikana ni mkuu wa chuo cha ufundi St. Marcus Open School. Lakini pia kule nafanya mambo mengi, nafundisha masuala ya uchomeleaji, nafundisha masuala ya hotel management, nafundisha masuala ya Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo kiufupi, kwa kweli Mungu ananiweza, sio mimi, kwa sababu kufanya vitu kama hivyo mtu mmoja kichwa kimoja ni hatari. Kwa hiyo pia nashukuru sana ili kanisa tunapata baraka kwa kupitia kwenu. Kwa kweli tunakuja mnatuombea, na pia tukiwa na sherehe mnakuja tunashikiana, tunakuwa na nyinyi. Lakini pia sio hivyo tu, kuna baraka mkija kule zinabaki. Kweli wanafunzi wanaendelea kuongezeka. Nilipewa hicho chuo 2023 tukiwa na wanafunzi 7. Kwa hiyo sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 100. Ni jambo la kushukuru Mungu. Muendelee kutuombea. Sina mengi ya kuzungumza mbele yenu, lakini tunawaomba. Hamna fedha za kunipa, hamna dhahabu za kunipa, lakini nachowaomba mtuombee, Mungu atawabariki. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Geoffrey Salum, ni mratibu wa mafunzo St. Marcus Open School, au kwa lugha za wenzetu tunasema ni train coordinator pale chuoni St. Marcus Open School. Kwa maana hiyo mimi nashukuru sana mkurugenzi kwa kazi anayoifanya, lakini pia nishukuru kwa upande wa askofu kwa kazi anayoifanya. Karibuni sana St. Marcus Open School, tutafanya vizuri, tunawakaribisha.
Shalom, shalom watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Radius Laulian, ni mwalimu wa operating machine au plant operation. Nisingependa niongee mengi, lakini nishukuru watu wa Mungu pamoja na mtu wa Mungu.
Kwa kutulea, lakini pia kwa kutujenga kuwa katika misingi iliyo bora. Lakini yote kwa yote, mwaka huu unaisha, dhumuni na kusudi letu ni moja tu, ni kuweza kutengeneza uwezo wa sote kutambua kwamba mwaka unapoingia tunapaswa tuwe na wanafunzi wapya na ongezeko la wanafunzi wengi. Lakini nyinyi kama wazazi, nyinyi kama walezi na nyinyi kama watu wa Mungu mnaona kwamba ninyi ndio muhimili ambao iko pale chuo. Kwa hiyo tukuombe kwa namna moja ama nyingine, sambamba na yote, utusise kumleta mwanao au kijana wako kuchukua fani. Lakini kimsingi muda hautoshi, lakini yote kwa yote Mungu awabariki sana kwa ushirikiano wenu. Na tuna matukio mengi yanaendelea kuja hapo mbele, kwa hivyo kimsingi bila ninyi hatuwezi jamani. Tuko sawa. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru mtu. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Kwa sababu ni moja ya mtu ambaye katika kila jambo tuko naye, katika changamoto tuko naye, lakini pia nafika mahala kwamba tunapitia wakati mgumu wa kushindwa kwenda mbele, anatutia mkono na anatutia nguvu, tutasogea mbele. Nashukuru sana ndugu watu wa Mungu, lakini tuko pamoja pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, na mshukuru daktari lakini mkurugenzi wa chuo chetu cha ufundi St. Marcus Open School. Ya, nipende kutumia fursa hii kwa muda mfupi tu kwa kujitambulisha. Nadhani sio mara yetu ya kwanza kuja hapa. Huwa na ni kila mwaka tuna zoezi hili, tunakuja kuhudumu hapa pamoja na wanachuo kama mnavyowaona. Kwa majina yangu ninaitwa Constantino Benedicto Rafael, ni mwalimu pale chuo cha ufundi St. Marcus Open School, lakini pia ni afisa masoko. Ninafundisha masomo mbalimbali hasa hasa ya tuisheni, mfano hisabati, lakini life skills, masuala historia, biology, japo ni mwalimu wa ufundi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana chuo cha ufundi St. Marcus Open School, hasa wale wanafunzi wa kidato cha nne, nadhani wameshamaliza mitihani. Ni sehemu, ni fursa, ni wakati sasa wa kuja kujiunga na vyuo vya ufundi ili uweze kupata maarifa na ujuzi, uwe na sifa ya kujiajiri na kuajiriwa pia. Kwa hiyo tuelewe ajira ni changamoto kwa kweli, lakini pia ukipata fursa ya kupata ujuzi unaweza kujiajiri na ukaajiriwa pia. Kwa hiyo ni sehemu na ni fursa pia kwa kidato cha nne na hata cha sita na mpaka vyuo tunafundisha watu tofauti tofauti pale. Kwa hiyo ni chuo pekee sana. Karibuni sana, karibuni sana, tunawakaribisha na Mungu hawabariki. Asanteni.
Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa Nicholas Eliti. Mimi ni designer. Mimi nafundisha ushonaji. Karibuni sana wanachuo mpate utaalamu. Asante sana.
Jamani, wakati wanarudi naomba mpige makofi jamani, wakati wanarudi mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Basi mwisho kabisa niwashukuru wote kanisa, lakini nataka niwaambie, mkiamua kuwa majasiri, kanisa hili tutalishangaza au tutashangaza ulimwengu. Inawezekana kitu unachokifanya ni kidogo sana. Unauza karanga, labda utakuja ujifunze kuuza chochote kidogo. Hicho kidogo kitakuwa na Mungu atakibariki hadi utafikia kuwa bilionia ambaye watu watakushangaa. Wakati hicho chuo kinaanza, mtu wa Mungu amesimama sana mpaka tukapiga bai, tukawa tuweka plani labda tulete wadhamini wa kutusaidia. Lakini mtu wa Mungu akaniambia, wewe endelea usiache. Nataka nikwambie wewe unayesali hapa, endelea usiache, ng'ang'ania, ndiyo sehemu ya mafanikio katika maisha yako. Uking'ang'ana mpaka mwisho utapata majibu na watu wote wataelewa, dunia nzima itaelewa. Yupo mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, anafanya kazi kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya kanisa. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa ushuhuda huu, kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada njema. Sijasikia ibada njema.
Amina. Nimebarikiwa na uimbaji, hasa walioimba nyimbo inayohusu dunia. Amina. Basi nisiwe mwongeaji sana, ila natumia muda huu kutoa ushuhuda au na katika ushuhuda ubebe shukrani mbele yake. Amina. Nakumbuka katika nilipomaliza masomo yangu, katika wale vijana wanaomaliza masomo afu wanakuwa hawana la kufanya, na mimi nilikuwa miongoni mwao. Amina. Lakini katika kuwa miongoni mwao mwaka mzima sina chochote, niko tu nyumbani. Katika kuwa ndani ya hapo, maswali mengi nikijiuliza, nifanye nini na kosa la kufanya. Ndipo mwingine anaweza akaamua nifanye nikaibe, lakini namshukuru Mungu sikutamani kuiba wala sikutamani kufanya chochote kibaya. Ni moja ya shukrani yangu. Katika kuendelea kuishi mwaka 2024 ndipo nilikuwa napita YouTube nikakutana na mkurugenzi wa chuo cha St. Marcus Open School. Alizungumzia kozi nyingi, lakini pia alikuwa na somo la ujasiriamali. Amina. Akazungumzia kozi ya umeme, kozi ya mitambo, akazungumzia na kuhusu madereva. Katika kozi zote nilipenda sana kozi ya mitambo, maana ukifikiria, hata nikifikiria ilikuwa inijii kichwani kwamba nitaweza, lakini nikamwambia Mungu siwezi kuendeshwa na hofu. Amina. Ndipo nikawashirikisha wazazi, nikafuata maelekezo, lakini sikuchoka kumfuatilia kila leo, kwa sababu ninapokuwa nafuatilia natamani nijue chuo kikoje, je, maisha kule nitaishi maisha gani? Amina. Lakini namshukuru Mungu nilifika chuoni. Vile vile nikafika chuoni hofu kwamba je, ninachokwenda kukifanya, je, nitafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo nikakabidhiwa darasa, lakini pia alisema ukifika chuoni unaanza na masomo. Sasa mimi nikasema wanachuo uwaga wanaanza, ukifika unakuta wenzako wameenda mbele, inakuwaje mimi nifike tu nianze na kusoma? Amina. Basi sikuamini nilichokikuta. Nimefika chuoni nikaanza masomo, ndani ya miezi mitatu nimeweza kuendesha mashine au nikuseme kuoperate mashine. Lakini sikuchoka, sikuishia hapo, kwa sababu ameisha nifunua kimawazo, nilikuwa nimekata tamaa. Nikaongeza na kozi ya udereva. Mpaka hapa nilipo ninaweza kuendesha mashine na ninaweza kuwa dereva kwa kazi yoyote ile. Asanteni sana na Mungu awabariki.